Ulimwengu wa soka umeweza kupata pigo usiku wa kuamkia leo, na hii ni baada ya nyota wa klabu ya Liverpool na nchi ya Ureno Diogo Jota kupata ajali ya barabarani na kuiaga dunia yeye pamoja na kaka yake huko nchini Hispania katika jimbo la Zamora. Gari lao aina ya Lamborghini liliweza kuiacha njia baada ya tairi kulipuka na kuwaka moto. Ikumbukwe Jota aliweza kufunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu Ruth Cardoso ambaye amefanikiwa kuzaa naye watoto watatu mwezi uliopita. Shirikisho la soka la Ureno FPF liliweza kutoa tamko na kumtaja Jota kama mchezaji bora aliyekuwa na furaha kila wakati na aliyependwa na kuheshimiwa na wachezaji wenzake pamoja na wapinzani. Vile vile FPF limeweza kuomba shirikisho la soka barani Ulaya UEFA kuweza kutoa heshima kwa Jota kabla ya mechi ya mchezo wa Euro ya wanawake baina ya Ureno na dhidi ya Hispania siku ya Alhamisi. Jota alianza taaluma yake ya soka na klabu ya Pacos de Ferreira kabla ya kujiunga na Porto, kabla ya kujiunga na Atletico Madrid mnamo mwaka 2016, ambayo aliweza kutumwa kwa mkopo kule Porto na kuchezea kwa mkopo mwaka 2006 hadi mwaka 2017, kisha kutumikia Wolves na kuitumikia kwa misimu mitatu kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2020 kabla ya miamba wa soka Liverpool kuweza kupata saini yake, ambapo aliweza kucheza katika klabu ya Liverpool kutokea mwaka 2020 hadi sasa. Jota akiwa katika uzi wa Liverpool aliweza kucheza mechi 182 huku akitia kimiani mabao 65 na kutoa assist 22. Vile vile Jota aliweza kuisaidia timu yake ya Liverpool kuweza kutoa ubingwa wa ligi msimu uliopita kunradhi, na vile vile taifa lake la Ureno kuishinda kombe la ligi ya mataifa mwezi Juni. Kifo cha Jota kimeweza kushtua wengi ikiwemo nahodha wake wa Ureno Cristiano Ronaldo ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ifuatavyo. Ameweza kuandika kwa Kizungu ili nitaweza kukusomea kwa Kiswahili. Haileti maana kabisa. Ni juzi tu tulikuwa wote kwenye timu ya taifa. Ni juzi tu umeweza kufunga ndoa kwa familia yako, mke wako na watoto. Natuma pole zangu na kuomba muweze kupata nguvu kutokana na msiba huu. Najua utakuwa nao daima. Pumzika kwa amani Diogo na Andre, tutawakumbuka sana. Jota ameweza kufariki akiwa na miaka 28 huku ndugu yake Andre akiweza kufariki akiwa na umri wa miaka 26. Tunatuma pole kwa familia na tunaomba Mungu aweze kuwapa subra wakati huu wa huzuni.
Deixe só uma mensagem para Portugal.
Portugal, vamos ganhar a Liga das Nações.